Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Rais Magufuli ni moja ya marais mashuhuri zaidi duniani. Moja ya mambo yanayompa umashuhuri mkubwa rais huyu wa Tanzania ni kutokana na namna anavyoendesha mambo yake na kushirikiana na wananchi moja kwa moja katika kutatua kero mbalimbali. Rais huyu wa awamu ya tano anaweza kuwa ndiye rais wa kwanza duniani kufanya ziara na mikutano mingi inayomkutanisha na raia wake moja kwa moja. Amekuwa akisikiliza kero za wananchi na kuzitafutia ufumbuzi pale pale, na staili hiyo ya utatuzi wa matatizo imekuwa ikiwafurahisha wengi. Kutokana na mapenzi makubwa ambayo rais huyu wa Tanzania anayo kwa raia wake, hajawasahau watoto na wanafunzi pia. Hapa nitakuonesha jinsi rais anavyopokea kero mbalimbali kutoka kwa wanafunzi wadogo kabisa wa shule za msingi na kuzitafutia ufumbuzi kero hizo. Kwanza hapa alielezwa dosari nyingi na mwanafunzi wa shule ya msingi Somanga iliyoko kule Lindi, na katu hakumkatisha tamaa mtoto huyo ambaye alionyesha kuiponda sana shule yake kwa kuwa na miundombinu mibovu. Na ikumbukwe kuwa hii ni shule ya serikali ya Magufuli. Msikilize mtoto hapa.
Mpe huyo mic hiyo mwanafunzi aeleze shida zake. Yaani Somanga naipenda jamani.
Shule yetu mbovu sana, madawati hamna, sementi imebomoka bomoka. Kwanza shule yenyewe mbovu, mabati yote yashakuwa na kutu. Shule yote hasa hivi mbovu mbovu, rangi zote alizopaka hasa hivi zishafutika.
Inaitwa shule gani mwanangu?
Shule ya msingi Somanga.
Shule ya msingi Somanga. Haya. Kuna mwalimu hapa.
Hata hivyo, rais alivutiwa sana na namna mtoto huyo alivyojitoa mhanga na kumchana ukweli licha ya udogo wa umri wake, na kisha akaamua kumpa zawadi na kutatua kero iliyoikabili hiyo shule papo hapo. Anatoa kitita cha maana, jionee.
Sogea hapa mwanangu. Wewe una akili kweli. Uko darasa la ngapi? Uko darasa la 4. Basi naichangia hiyo shule ya msingi Somanga milioni 5. Sogea hapa mwanangu. Unaitwa nani?
Rehma Mikidadi Ngenje.
Hebu mpe maiki. Unaitwa nani?
Rehma Mikidadi Ngenje.
Rehema Mikidadi Ngenje. Unakuwa wangapi kwenye mtihani? Mbona una akili sana mwanangu?
Hapo sasa pagumu kujibu. Mtoto katu hajamjibu chochote. Sijui anakuwaga wa mwisho ama wangapi.
Mungu akujalie sana. Uko darasa la ngapi?
La nne.
La 4. Ninatoa milioni 5 lakini 100,000 ubaki nayo wewe. Sawa mwanangu?
Ndio.
Ngoja niitafute hapa. Njoo ipokee kabisa wewe hapa mwanangu, hapa. Mpandishe huyu mtoto. Siku moja uwe waziri au uwe rais. Sawa mwanangu? Haya, na mwalimu wako yuko hapo, si ndio? OCD wa hapa yuko wapi? OCD? OCS yuko wapi hapa? Sogea hapa. Hakikisha hizi hela zisiibiwe. Mkazipeleke benki, lakini 100,000 ni ya huyu mtoto. Kwa hiyo itabaki hapo kwa ajili ya shule milioni 4 na 900,000. Unaitwa mwalimu nani? Mwalimu Fatuma Ali. Haya, mkazitunze, mkazitumie kweli, zikiibiwa.
Huyu hapa ni mwanafunzi wa shule ya SNB kule Nyegezi Mwanza, ambaye kamkosha zaidi Rais Magufuli kutokana na uwezo wake mkubwa wa kiuongozi licha ya umri wake kuwa mdogo. Mtoto huyu kabla ya kueleza kero za shule yake alitoa kibwagizo kilichommaliza kabisa Rais Magufuli hadi kuomba kirudiwe.
Hebu eleza shida ya shule yako basi. Inaitwaje? Wewe ndio kiranja?
Ndio.
Mbona mdogo hivi alafu kiranja? Haya, eleza basi shida ya shule.
SNB oye!
Oye. Hebu rudia hiyo, nimeipenda.
SNB oye!
Haya,
Hapa mtoto huyu wa shule ya msingi anatema cheche vibaya sana. Anaelezea madhaifu makubwa ya shule yake hiyo ya serikali, na hili linamfanya rais kufanya maamuzi magumu mbele ya umma.
Mwanangu.
Tunashukuru mgeni rasmi kwa kusimama hapa mbele yetu. Katika shule ya Mseni Iseni B tuna changamoto mbalimbali. Tuna wanafunzi 1320. Pia tuna changamoto ya matundu ya vyoo. Wasichana wana matundu 5 ya vyoo pamoja na wavulana wana matundu 4 ya vyoo. Tuna upungufu wa vyumba vya madarasa. Katika madarasa tunakaa wanafunzi wengi.
Kwa hiyo ulikuwa unasemaje mwanangu?
Tulikuwa tunaomba mtujengee vyoo vya chooni pamoja mtusaidie kujenga vyumba vya madarasa.
Mko wanafunzi wangapi?
1320.
Mbunge wa hapa yuko hapa.
Kama kawaida, rais alianza kumtafuta mchawi ni nani ili kumshughulikia na hata kutatua kero hiyo iliyotolewa na mtoto huyu mdogo anayejiamini sana.
Tena hebu muingize kwenye gari huyo mtoto bana. Ingia humu, simame huko kabisa.
Hata hivyo, rais aliendelea kuonesha mapenzi makubwa kwa mwanafunzi huyu hata kumpandisha kwenye gari lake, huku watu wakishikwa kitimoto na kubananishwa kisawasawa.
Haya, ingia hapo kabisa, fungulie. Haya, panda hapo mwanangu. Na wewe siku moja utakuwa rais, sawa?
Msikilize
Haya, kanyaga, kanyaga, kanyaga hapa, kanyaga hapa, hapa, hapa. Hebu angalia.
hapo sasa. Mioyo ya watu waliopewa dhamana na kuchezea nafasi zao zinaenda mbio sana.
Mambo.
Msikilize
Mambo.
Poa.
Haya. Haya, mheshimiwa mbunge, hebu eleza bana kuhusu hizi shida. Matundu hayapo ya choo. Halafu na madarasa wanafunzi wako 1300. Unalishughulikiaje hili wewe kama mbunge? Na diwani aje hapa kama yupo. Tuipane na kwanza. Diwani yupo? Haya, mheshimiwa mbunge Mabula, hebu eleza bana.
Mheshimiwa Rais, kwanza nakushukuru sana kwa kusimama hapa mitaa ya Isenyi, kata ya Butimba, na swala alilolizungumza mtoto ni kweli kwamba tuna changamoto kubwa za vyumba vya madarasa, lakini pamoja na matundu ya vyoo, na hii ni kutokana na wazazi kuwa na mwamko mkubwa sana wa kupeleka watoto shule.
Hata hivyo, kiongozi huyo anajaribu kutoka nje ya mstari, rais anamrudisha kwenye mstari na kama kawaida wanafunzi wanashangilia sana.
Hata hivyo, jitihada kubwa tulizozifanya, tulianzisha kiwanda cha kufyatua matofali, na kwa mwaka huu peke yake, Mheshimiwa Rais, tumeshajenga zaidi ya vyumba 26 vya madarasa.
Wapi kwenye hii shule?
Hapana, kwenye hii shule ya Isenyi,
Wewe mimi nataka uzungumzie hii shule ya hapa hapa.
Mheshimiwa Rais, kwenye shule hii ya Isenyi mwaka ulioisha tumejenga
Wewe ndio diwani? Ah, mkurugenzi sawa.
vyoo kupitia mamlaka ya MUWASA matundu 20 kwa maana ya watoto 10 pamoja na wa kike na wa kiume, lakini pamoja na walimu. Na mpango wetu Mheshimiwa Rais, kwa kweli niseme kwa mwaka ulioisha hatukufanya jitihada zozote kwenye shule hii kulingana na mahitaji ya watoto walivyokuwa wanaungana, kwa sababu ziko shule zina watoto zaidi ya 3,000. Lakini amini kwamba tutafanya mwaka huu wa fedha.
Hebu mkurugenzi sema kwanza ulizopanga hizi fedha. Wewe mbunge simama hapo hapo. Mkurugenzi, umetenga kiasi gani kwa ajili ya madarasa na choo kwa ajili ya watoto hao?
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa, kuna shilingi
Imesemwa shule gani? SNB.
SNB shule ya msingi
Ndio.
Kama kawaida kwa viongozi wengi wanaowekwa kitimoto, hapa Rais Magufuli alivyombana vizuri kabisa huyu mkurugenzi, alianza kujiapiza kwamba kazi inaanza kesho yake.
tumetenga shilingi milioni 480 kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu kwenye shule za msingi.
Mimi nataka hii SNB.
SNB, Mheshimiwa Rais, tulitenga ujenzi kwa mwaka huu wa fedha, tumetenga ujenzi wa madarasa 4.
Unaanza lini huo ujenzi?
Mheshimiwa, tunaanza kesho kwa sababu tofali zipo, ziko kiwandani, tunazo.
Mnaanza kesho.
Kesho Mheshimiwa Rais, na kuhakikishia haki ya Mungu, kesho
SNB oye! Kumbe kusimama hapa kuna faida eh? Kesho unaanza.
Mheshimiwa, yani wakati unafika Ikulu na tofali itakuwa zimeanza kuja,
Haya.
Hata hivyo, kama kawaida yake,
zipo.
Haya.
Rais Magufuli alianzisha harambee.
Sasa kaa hapo hapo.
Kila mwenye fedha ama kipato kikubwa anakamuliwa.
Mbunge unachangia ngapi? Mbunge unachangia ngapi?
Mheshimiwa Rais, kwenye ujenzi huu utakaoanza, kwa sababu tunatumia nguvu kazi, Na hapa ni mjini, mimi nitachangia 500,000 Mheshimiwa Rais.
500,000 ni kidogo. Kuna fedha ya jimbo allowance.
Fedha ya Jimbo Alliance Mheshimiwa, tumemaliza kugawa kwenye kata ya Butimba karibia milioni 5 na
Mimi nataka hii shule ya Iseni kwa kabinti kazuri hivi ba pegete. Unachangia ngapi?
Mheshimiwa Rais italeta milioni 2 kwenye fedha ya mfuko wa jimbo.
Hapo sawa.
Asante sana.
Diwani, wewe ni nani? Ni diwani.
Diwani wa hapa anakimbia maendeleo, hawezi kuja.
Wewe ni nani? Mkuu wa wilaya Dr. nani nani? Nyimbi.
Naye rais anatoa milioni 5 kama kawaida yake. Ona.
Na mimi ngoja nichangie. Nichangie milioni 5. Na mimi nazitoa hapa hapa. Hebu zishike mwanangu hapa waonyeshe. Sasa wewe mbunge, najua wanakupenda sana. Utaleta lini hiyo milioni 2? Mpe maiki. Zinue mwanangu.
Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya kasi hii uliyoionyesha na sisi tunapenda maendeleo, niko na mkurugenzi hapa ambaye ndio custodian wa fedha za mfuko wa jimbo. Tutahakikisha kufikia Jumanne zitakuwa zimeshafika hapa Mheshimiwa Rais.
Haya, Mabura oye.
Oye.
Sasa mkurugenzi, umeapa hapa mbele ya Mungu na mbele ya Watanzania hawa. Kesho kweli matofali yawe hapo. Na mimi nitafuatilia. Linasange tafari liteo. Mmenielewa? Mheshimiwa DC, fuatilia hilo. Madarasa 4 yajengwe. Na hizi nazo zikaongeze kama ni kujenga matundu. Seni A, Seni B oye. Lakini diwani wa hapa yuko wapi? Diwani wa hapa yuko wapi? Diwani wa hapa yuko wapi? Kwani ye, lakini na ninyi kwa nini mchague madiwani ambao hawaonekani onekani? Mjifunze.
Hata hivyo, rais hamwachi mwanafunzi huyu mikono mitupu. Naye anampa mkwanja kidogo akale ubuyu na mazagazaga mengine.
Nakupa hii ni yako, weka mfukoni. Na hii iweke mfukoni kabisa. Haya, Mungu akubariki. Seni B oye. Haya, wakabidhi pale DC awepo, mbunge na mkurugenzi. Na mwalimu mkuu wa shule hiyo yuko wapi? Sogea hapa mwalimu mkuu. Muhakikishe mnaziweka kwenye account. Zitakuwa zinatoka kwa kuangalia. Na mimi nitakuja siku moja nikague hayo madarasa 4 na matundu. Sawa mwalimu mkuu? Usiende kuzitumia ovyo ovyo. Usije.
Tunashukuru Rais.
Haya, huyo ni baba yako nini? Mbona mnafanana fanana?
Rais oye!
Wewe binti utakuja kuwa mwanasiasa mzuri. Mungu akubariki sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.